Moja ya stori ambayo inaendelea kuzungumzwa mtandaoni ni stori ya Marioo. Ikumbuke Diamond Platnumz alifanya interview yake pale Wasafi TV tarehe 30 ya mwezi wa 12 2022, ambayo ilikuwa ni mwaka jana, na alizungumza issue ya kwamba Marioo alishawahi kumfuata nyumbani kwake na kutaka amsaini kwenye lebo yake ya WCB, lakini Diamond alimkatalia Marioo na akasema Marioo sehemu alipo ni sehemu sahihi sana. Lakini Marioo hakuwahi kujibu chochote na wala hakuwahi kuongea chochote. Wadau wakasema huenda ni kweli, mbona Marioo haongei chochote kuhusiana na kauli hiyo ya Diamond Platnumz. Lakini Marioo amekuja na kukanusha taarifa ya kumwomba Diamond amsaini kwenye lebo ya WCB. Marioo amesema hivi, hakuna kitu kama hicho. Marioo amemjibu shabiki ikiwa ni Marioo amemjibu shabiki ikiwa ni kanusho la taarifa aliyoitoa Diamond Platnumz kwamba Marioo aliomba kusainiwa WCB lakini alikataliwa. Marioo bana amekuja na kumjibu shabiki yake huyo ambaye shabiki aliandika komenti yake kwenye ukurasa wa Marioo na kusema hivi: kama ni kweli ulikuwa unatia huruma usainiwe WCB, ulikuwa unajitia aibu. Man God amekupatia talenti kubwa sana. Fight, Akamwambia fight, fight mpaka mwisho, endelea Toto Badi. Fight mpaka mwisho, endelea Toto Badi. Amesema hivyo, ambao ni komenti ambayo shabiki yake alisema kama ni kweli hivyo na hivyo kama nilivyokuambia hapo. Lakini Marioo yeye alikuja akamjibu hivi, hakuna kitu kama hicho mjomba, hakuna kitu kama hiyo mjomba, yani haiwezi katokea issue kama hiyo. Hebu tumsikilize Diamond Platnumz kwenye voice hii ambayo nimeamua kukusogezea, amezungumzia nini issue hii hapa.
Nitawapa story ambayo watu hawaijui. Before ya kutoa pombe inaitwa bia tamu.
Diamond Bia tamu.
Marioo alikuja bia tamu.
Oh yeah.
Marioo alikuja nyumbani. Alipokuja tulizungumza, alitaka nimsaini, kwamba nimsaini.
Oh yeah.
Sikiza nilichomwambia. Nikamwambia Marioo, mimi nikikutazama nao unafanya vizuri, una nafasi nzuri. Nahisi kama kukusaini sio kukutendea haki, kwa sababu wewe tayari unafanya vizuri.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikikusaini, unajua automatically tu kuna watu wengine, mtu atakuleta chuki yake kwa sababu anafanya kazi na Diamond asikupigie nyimbo. Kuna radio mimi asipigi nyimbo zangu, atakuwa hakupigii. Kuna show mimi siwezi kufika, watakukataza kufika. Yaani nikiangalia naona kwa unapoelekea una advantage nyingi nzuri kuliko kwa ulipo mimi hapa nikusaini.
Oh yeah.
Lakini baada ya kumsikiliza Diamond Platnumz, wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumza issue hii baada ya Marioo kukanusha taarifa hizo ambayo shabiki yake alikuja na kumlalamikia sana, akamwambia afight mpaka mwisho. Lakini kama huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kwa kuanza kwa emoji za kulia, ila nyie twende mbele, ukweli Marioo anaimba kuliko Mondi, njooni mniue, akaweka emoji za kunyosha mikono. Oh, twende mbele turudi nyuma. Marioo anaimba kuliko Diamond. Oh, njooni muue. Lakini Asake mjanja sana, akiwaga na jambo lake anaweza kusema yeye ndo alimshauri Lukamba atailiwe. Oh, eti Asake. Diamond amekuwa Asake, maki wanafanana kwa mitindo ya nywele wanafanana sana. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, japo si wakubali Wasafi, lakini mtu hawezi kukurupuka kuongea hivyo. Inaweza ikawa ni kweli Marioo aliomba, sema ameona Watanzania wamecharuka anakwepa. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa akasema mbona alisainiwaga Mavoko akiwa anafanya vizuri. Lakini huyu mwingine mdau safi kabisa aliweka komenti yake nzuri kabisa akasema hivi, ukweli ni kwamba Marioo ni kweli aliomba asainiwe WCB na atakuwa alimfuata kipindi ambacho hajahiti sana. Sidhani kama Diamond anaweza toka public akaongea vitu ambavyo havipo ili iweje, ila tu Marioo kaona noma wananchi walivyochukulia, kwa hiyo kivyovyote vile lazima akatae ili Diamond aonekane ni muongo. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi, wachafu rekodi bila kiki. Haya sasa, kilandage swipu Kaumbuka mtu mzima. Oh, eti wachafu. Wadau ni wachokozi sana hawa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hata kama ni mimi, hata kama ni kweli, sorry, hata kama ni kweli au ni uongo, wewe unafikiria Marioo angeweza kujibu comment eti yes kwa nafasi aliyopo sasa hivi? Na mtu alivyouliza, umeuliza tofauti na Mondi alivyoongea, eh? Mtu alivyouliza aliye swali ameuliza tofauti na Mondi alivyoongea. Jamani, muongo muongo huyu jamani. Lakini mitaa imemind Marioo kinoma. Oh, mitaa imemind Marioo kinoma. Lakini huyu mwingine alisema hivi, mtabisha tu, ila Diamond hawezi singizia bana, sema tu ndo hivyo. Noni Marioo kawa mkubwa kiasi fulani, lazima abishe. Ila kwa nini Diamond asiseme wengine, ataje Marioo tu? Kuna wasanii wangapi wazuri kuliko Marioo? Mbona asiseme Jux au wengine, aseme Marioo? Tuache ushabiki, tuongee fakti, hata kama mnaona uongo, ila mtu hawezi taja mtu kwa kitu ambacho hakipo. Ni maneno ya mdau mmoja. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi, wenye vichwa maji wanadhani Marioo atasema ndio nilikwenda kuomba kusainiwa WCB, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kulia. Mwe mnajiongeza kwenye vichwa vyenu huko. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa, akasema hivyo, hiyo sentensi haijakamilika, hatujui hapo Marioo kakataa lipi, kakataa la yeye kuomba kusainiwa WCB au kufight hadi kieleweke. Lakini huyu mwingine aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, inabidi tumtafute Mwambino popote alipo, atueleze kwa nini ametudanganya wakati alisema yeye kashavuka stage ya kuongopa. Oh, Mwambino bana, mnatafutwa sana huko, watu wamewadanganya. Lakini mjomba staki muda mwingine ni muongo sana, ukweli ni kabisa. Lakini huyu hapa mtu akiwa anaongea uongo unajulikana tu, anakuwa hajiamini. Oh, mtu akiwa anaongea uongo unajulikana tu, anakuwa hajiamini. Haya ni maneno ya mdau mmoja ambaye ameweka komenti yake safi kabisa, na sisi tukasema isiwe kesi isiwe tabu, acha tukusogezee moja ya issue hiyo ambayo imeendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ikimhusisha Diamond, ikimhusisha Marioo kusainiwa kwenye lebo ya WCB, lakini ambaye ni CEO wa WCB Diamond Platnumz alimpiga chini na akasema Marioo sehemu alipo ni sehemu sahihi sana, inabidi afight tu. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, na kutakia happy new year.